Mhubiri 7:27, sio kusikiliza tu kama kondoo. Kila kitu unasema amen, unapokea pokea. Wewe sikiliza vile Mungu anasema. Soma hiyo.
Kitabu cha Mhubiri 7 27 inasema hivi:
27. Mungu ametupa kweli zote, utajiri wa kuishi katika imani.
Imani.
Wale wanaopata hii Biblia kwa makini, hawataipotea na hautaona shaka wala.
Kwa makini,
Soma andiko.
Tazama asema Mhubiri, mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili,
Tazama asema Mhubiri, ati aliona hayo kwa kulinganisha, aliona hayo kwa kulinganisha.
hili na hili, Hili na hili, ili kutafuta jumla.
Kwa hivyo ili kutafuta jumla inafaa kulinganisha.
Kulinganisha hili na hili,
Linganisha huyo mtumishi anayekuhubiria kanisani, linganisha ili upate ukweli, sio tu kwendaenda kama kondoo.
Linganisha upate ukweli,
Hapana. Ndio naona Wakristo wengi watalia siku ya Kiyama. Usifikirie kwamba watakuwa Waislamu ndio wengi kwa jikoni. Hapana, wengi wao ni hawa. 7:21. Sikiliza.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana,
Maana makanisa zimejaa mingi duniani, lakini mikora ndio wamefungua. Mpaka serikali ikasema tumepiga marufuku, hakuna kurejesta kanisa lingine.
Ingine.
Zimejaa mingi. Yaani ukianza kuhesabu hapa mpaka town utachoka. Utachoka. Makanisa ni mingi, ni mingi sana Ni kanisa ni ngapi?
Waganga kabisa. Ni mingi.
Ukihesabu kuanzia hapa mpaka town utachoka.
Utachoka.
Lakini kweli haipatikani ndani ya hizo makanisa.
Makanisa.
Na kama ingekuwa anasema kweli kwenye hizo makanisa, sisi kuna manabii Kuna nabii mwenye alijua corona inakuja?
Makanisa kabisa. Hamuna.
Kwani walikuwa wapi?
Wakora.
Maana ni wakora, wanatafuta pesa na kuwadanganya watu.
Kuwadanganya watu.
Sikiliza vile Biblia itawafunua. Nimekupa andiko gani?
7:21 Mathayo.
Soma uone Wakristo siku ya mwisho wakisema nini. Soma hiyo.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana,
Yesu anasema sio kila mtu aniambiaye.
aniambie Bwana Bwana, Bwana Bwana.
Ni watu gani wanatumianga jina la Bwana?
Si ni Wakristo
Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda sana, si ndio?
Kabisa.
Yesu anasema sio kila mtu anayetumia hilo jina
Atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni.
atakayeingia katika Si hata jana ni Sunday Si wametumia hiyo jina sana kwa makanisa Lakini Yesu anasema sio kila mtu atakayetumia jina hilo atakayeingia katika ufalme Teremka.
Kabisa. Kabisa. wa mbinguni, Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni,
Bali ni yeye hayafanyaye
mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Umejiuliza mapenzi ya baba yake ambaye itafanya uingie mbinguni ni gani? Umejiuliza? Umejiuliza? Yesu anasema lazima tuelewe mapenzi ya baba yake aliye wapi?
Aliye mbinguni.
Teremka.
Wengi wataniambia siku ile,
Alafu anamalizia anasema wengi wataniambia, wengi hao tutawajua ni akina nani?
siku ile, Wengi, wengi, ni wengi.
We, kumbe sio wachache, Wengi wataniambia siku hiyo ya mwisho, watasema Bwana Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Kumbe hao wengi walikuwa wanafanya unabii kwa jina Hawa ni akina nani?
la Bwana.
Ni Waislamu Na ni wanafanya unabii kwa jina Sio inafanyika siku hizi makanisani Kwa jina la Yesu natoa pepo, pepo toka, si ndio?
Wakristo. Ni wengi la Bwana. Kabisa. Kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Kwa jina la Yesu pepo toka, Lakini Yesu anasema wengi ambao walitumia hiyo jina kwa kutoa mapepo wataniambia siku ya mwisho
Pepo toka. Nini? Na kwa jina lako kutoa pepo,
kwa jina lako tulikuwa tunatumia kwa kutoa pepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi,
na kwa jina lako Yesu kwa kufanya si ndio?
miujiza mingi, Kabisa.
Maisikia ng'ang'a anatoa pepo kwa jina lake? Hakuna. Anatoa kwa jina la nani?
Jina la Yesu.
Na Manyuru Na Kanyari alikuwa anatumia jina la nani?
Kwa jina la Yesu. La Yesu.
Alikuwa anatumia jina la Kanyari?
La Yesu.
Si alikuwa anatumia jina la Yesu?
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Kumbe Yesu aliwaona, na aliwaona wakiwa wanaingia mlango wa moto akawaambia wataniambia nini?
Aliwaona wa motoni,
Soma.
Ndipo nitawaambia dhahiri, Sikuwajua nyinyi kamwe.
Yesu atawaambia hao dhahiri, Ati nini?
Sikuwajua nyinyi kamwe.
Ati nini?
Sikuwajua nyinyi kamwe.
Na walikuwa wanatumia jina la Walikuwa wanatoa pepo kwa jina la Walifanya miujiza kwa jina la Nafikiria hao watakuja lini?
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Si tayari wameshakuja Siku inafanyika makanisani Si ndio?
Kabisa. Kabisa. Naam.
Ndio Mungu anasema kaa lido, kama uangalie ni nani anayekuongoza katika masuala ya imani, ya imani, Wala Petro ya Timotheo wa kwanza ile mstari wake wa kwanza.
Kaa macho, Ya imani, ya imani.
Rudia hiyo.
Inasema hivi,
Mungu anasema hivi, sikiliza.
Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
nyakati za mwisho, wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani, Ati watasikiliza nini?
wakisikiza roho zidanganyazo, Roho zidanganyazo.
Wewe jiulize, hiyo sauti yenye unaisikilizanga ama hiyo roho ambayo inakuongoza kanisani ni roho ya Mungu ama ni ya shetani?
Ya shetani.
Na uwezo ukaijua tu hivi hivi.
Maana ni wakora, ni wajaa.
Ni wajanja.
Na Yesu aliwaona. Mathayo 7:15. Sikiliza. Usifikirie kwamba utaona shetani kwa hivyo anakuongoza kwa uongo. Hapana. Anatumia ndugu yako.
Ndugu yako
Amevaa suti kama pasta wa ukweli. Kumbe ni mkora.
ni mkora.
Sikiliza vile Yesu aliwaona. Sema, soma.
Jihadharini na manabii wa uongo,
Yesu akasema mjihadhari na manabii.
wa uongo.
Kumbe Yesu alijua manabii wa uongo watakuwa kipindi cha mwisho.
Kipindi cha mwisho, Kabisa.
Si ndio? Na wa kwanza si tumeshamjua Huyo ni mmoja tu tumetaja.
kabisa.
Kabla tutaja wote hii kiwanja haitatosha.
Soma. Watu wanaojua wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu hao wanakuja wamevaa mavazi wamevaa mavazi, yaani utafikiria ni kondoo.
ya kondoo, ya kondoo,
Kondoo ananga maneno, si ndio?
Kabisa, Kabisa.
Si ndio? Yaani ni wapole, watu ambao wanafananishwa Teremka.
na kondoo, Walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Lakini kwa ndani ni sumu hiyo, moto ya kuotea mbali. Ni mbwa, mbwa mwitu, mbwa mwitu Yesu alituonya.
Mbwa mwitu wakali, wakali, wakali.
Kwa hivyo sio kila mtu anayetumia jina la Bwana ni mtu wa kweli.
Wa kweli.
Chunguza mpaka roho yake ya ndani.
Ya ndani.
Hiyo roho inayemuongoza imetoka wapi?
Imetoka wapi?
Ni ya Mungu ama ni ya shetani?
Ya shetani.
20 aya yake ya 28, kitabu cha Matendo ya Mitume. Hata mitume walijua, lakini Wakristo hawana habari.
Walijua,
Leo wanarukaruka kwa makanisa, shangwe haleluya, shangwe haleluya, si ndio?
Kabisa.
Na tunakuja hapo, soma andiko.
Jitunzeni na nafsi zenu.
Manabii na mitume wanatuonya, mitume nao wanasema na ujumbe wa mwisho, wanaombea watu walitunze kanisa la Mungu ambalo na kundi lote nalo ambalo
Na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu,
Teremka. Yaani walikuwa wanaombea viongozi wapate kulilisha kanisa lake ambalo
Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Teremka.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu,
Mitume wanasema baada ya kuondoka kwao, ati nani?
mbwa mwitu wakali, Mbwa mwitu wakali, Mbwa mwitu wakali, wakali wataingia kwenu, Wataingia kwenu, kwa kanisa, wasilihurumia kundi, Watahurumia kundi.
Ati nani? Mbwa mwitu wa wataingia wapi? Wataingia kwa kanisa, alafu hawatahurumia nini? Hilo andiko mwajiuliza imetimia ama bado? Kumbe hata mitume walijua mbwa mwitu wakali hawatahurumia, Wengi hawana habari.
Watahurumia kundi.
Tega sikio, majuma mawili tuko hapa tukuonyesha mbwa mwitu wakali jinsi walivyovaa, Walishalirarua kanisa la Mungu.
Walivyofanya.
Saa hii kanisa la Mungu mahali ambapo limefikia liko mahali hatua ambayo ni ya kuhurumia, liko mahali mahututi, si ndio?
Kabisa.
Vitu ambavyo zinapatikana kwa makanisa siku hizi ni sarakasi za wanadamu na roho zindagajazo.
Hey.
Unasikia mtu anasema mtu, yani vituko ndani ya kanisa, si ndio?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, si ndio?
Naam.
Things are very better, si ndio?
Naam.
Things are very better, mambo sawa sawa,
Mambo sawa sawa.
Ati mambo,
Ati mambo iko sawa sawa.
ati mambo,
Ati mambo iko sawa sawa.
Lakini alilala njaa jana na anasema mambo, alisahau, lakini Jumapili anaimba mambo, lakini alizini na bibi ya mtu, si ndio?
Mambo iko sawa. Mambo iko sawa. Kabisa.
Na anasema mambo.
Mambo iko sawa.
Kwa hivyo injili yenyewe yenye wanahubiri ni injili ya mdomo, lakini mioyo yao wenyewe wanajihurumia.
Ya mdomo. Wanajihurumia.
Duniani tangu shetani aangushwe duniani, mambo sio sawa, lakini injili ya uongo itawatungia mambo kama hizo, nyimbo za upuuzi, nyimbo za upuuzi.
Mambo sio sawa. Nyimbo za upuzi. Nyimbo za upuzi.
Ati shetani ati nani? Ati Yesu amemshinda shetani kwa mateke, Kwa sababu ya mateke mimi niko huru, si ndio?
Kwa mateke. Nimeokoka. Kabisa.
Hiyo maneno mlitoa wapi? Wacha tuulize Biblia, si ukweli iko Wewe Yesu ulimshindaje shetani?
Kabisa.
Nisaidie kitabu cha Mathayo 4 mstari wake wa 8. Sikiliza.
Inasema hivi.
Nakwambia injili ziko aina ngapi?
Aina mbili.
Na nyimbo za gospel ziko aina ngapi?
Aina mbili.
Ya uongo na ya ukweli.
Ya ukweli.
Gospel yoyote ambayo itokani na maandiko ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Sasa utakuwa unaimba nini kama umtukuze Mungu? Kama sio ya shetani ni ya nani? Na leo ndio watu wengi wamezipenda kwa ndani ya makanisa, wanaziimbisha ati kwa sababu ya mateke mimi niko huru.
Masikwembe ya Yesu.
Ati sikwembe ya Yesu, sikwembe. Wewe maliona sikwembe ya Yesu? Nyimbo za upuzi, yani Mungu akiwa mbinguni anahurumia watu wake. Na watu wanalishwa, kanisa mzima imefurahi.
Ati nimepigwa na radi.
Haujui ya kwamba unakula injili ya uongo.
Ya uongo.
Injili ya uongo.
Ya uongo.
Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Sikiliza. Si ndio? Ibilisi akamchukua Yesu hadi kwa mlima teremka.
mrefu mno, Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
Shetani akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.